Kuna watu wanajiuliza kwa nini watu hawaoi ndugu. Sasa hebu sikia hii story fupi ambayo nataka nikupe leo. Hii ndiyo hatari kuu ya kuoa ndugu. Ni takribani wiki moja sasa, macho, masikio na hisia za umma zilipelekwa Kenya katika tukio la kaka na dada kufunga ndoa. Bomu lilipasuka kilipofika kipengele cha hatua ya kuvalishana pete. Mfungisha ndoa kanisani alipouliza kama kuna pingamizi lolote kama ulivyo utaratibu wa Wakristo. Wakristo kabla ya kufungisha ndoa hiyo huuliza waumini wote, ndugu, jamaa na marafiki kama kuna pingamizi la aina yoyote. Hapo ndipo mkono wa baba mzazi uliponyooka juu. Alipopewa fursa hakupepesa macho, akianika ukweli uliopo kwamba wote hao ni uzao wake, huku umma wa chereko chereko ukibaki mdomo wazi kwa staili tofauti. Kila mtu alikuwa na staili yake tofauti. Katika ufafanuzi wake, mzee James Sindai alibainisha kwamba bwana harusi Jonathan Munini na bibi harusi Anna Magwi ni watoto wa uzao wa baba mmoja ambaye ni yeye mwenyewe, hata ikabidi kuzuia rasmi kufungwa kwa ndoa hiyo. Kufuatia tukio hilo, cheleko, pilau, selebuka zote na mengine mengi yakaishia hapo hapo, na mijadala, minong'ono, kutikisa vichwa na umbea vyote vikachukua nafasi yake. Sasa tafsiri yake ni nini hasa? Hebu tuangalie tafsiri yake, ni pana sana. Hilo lilishuhudiwa kwa majirani Kenya, huenda ni kati ya mengi yaliyochukua nafasi nchini, lakini simulizi zake hazikwenda mbali kwa sababu ya mwanya na utandawazi wa mawasiliano. Je, nchini hali hii ikoje? Hapa kwetu sisi papoje? Nipashe ilichukua hatua ya kumdadisi mzee Mila Loket Mwashinga aliyekula chumvi kwa miaka 77, ambaye pia ana kofia ya pili ya wadhifa kwa kijamii akiwa chifu mkuu wa Mbeya mjini na vijijini. Mzee Mwashinga anakiri katika jamii yake na uzoefu wa kimaisha, hilo sio jambo geni katika mazingira yake. Akirejea ushuhuda wa matukio matatu, picha ile ile ya kilichotokea kanisani Tana River, Kenya wiki iliyopita. Anafafanua kuwa walishakutana na matukio ya ndugu kupendana na kutaka kuoana na wakachukua hatua kama ya kanisani Tana River walipovunja ndoa na kupiga marufuku kimila tendo hilo. Kuna kijana alikaa nyumba na mwenzake mkoani Arusha kwa muda wa miezi mitatu, na alipokuwa akifanya mchakato wa mahali hapo Mbeya alibaini binti aliyetaka kumuoa ni mtoto wa baba yake mdogo. Hivyo uhusiano huo ulivunjwa kimila, yule mzee chifu alisema. Mzee Mwashinga anaendelea, endapo binti angekuwa mjamzito ingefanyika mila ya kurambishwa dawa maalum ili kukinusuru kiumbe kilichopo tumboni kisizaliwe na matatizo ya kiafya. Haiwezekani ndugu wakaoana, watazaa watoto wenye ulemavu. Katika kudhibiti mwelekeo huo, Chifu Mwashinga na ushauri kwamba vijana wahakikishe kuwa kabla ya kuanza uhusiano wachunguzane kwanza ili kujua historia ya familia zao endapo ni ndugu au la. Hata hivyo, katika baadhi ya jamii nchini hapa Tanzania na hata maeneo mengine duniani likiwamo bara la Asia, ndoa za undugu katika jozi kama kaka na dada, mtoto wa baba mdogo na baba mkubwa, mjomba na shangazi ni ruksa, tena zinazoshuhudiwa na sherehe za babu, bibi, ndugu na jamaa. Vile vile wanayajadili au yanayojiri katika mwenendo wa kiutandawazi sasa limekuwa jambo la kawaida vijana kuchumbiana na wakiwa wamekutana katika maeneo mbalimbali ndani ya nchi au nje ya mipaka ya Tanzania. Na baada ya safari ndefu huenda kukawapa watoto au watoto na mali za pamoja, kisha kunafanyika hatua ya kwenda kujitambulisha nyumbani kwa wazazi. Wataalamu wa afya je, wanasemaje kuhusiana na jambo hili? Dr. Crispin Kahesa ni mtaalamu bingwa anayetokana katika taasisi ya saratani Ocean Road jijini Dar es Salaam. Ana maoni kadhaa kwa athari zinazopatikana kwa ndoa zenye jozi ya aina moja. Hivyo Dr. Kahesa ambaye pia ni mkurugenzi wa huduma za kinga katika taasisi hiyo, anataja njia kuu mbili za madhara ni kuendeleza vinasaba vyenye matatizo kiafya au kimwili na kurithishana magonjwa ya ukoo. Kwa mujibu wa wataalamu hao au mtaalamu huyo, magonjwa kama kisukari, selimundu, saratani, maradhi ya akili na ualbino huendelezwa katika kizazi cha ndoa za aina hiyo iliyotajwa kwamba ya jozi moja. Katika tafsiri yake ya kitaalamu, anawarejea ndugu waliowazaliwa tumbo moja, ndio hatari ya madhara ya moja kwa moja. Shida kuu ni nini hasa? Dr. Kahesa anafafanua, sababu kubwa ni vinasaba kuvurugika mpangilio wake. Unakuta kinasaba kinachotengeneza chembe hai kinahama kutoka kizazi kimoja kwenda kingine. Hatari iko wapi ndugu wakioana? Wewe unafikiria hatari inaweza ikapatikana wapi kama ndugu wataoana? Kama mmetokea kwenye familia moja, kwa kawaida vinasaba vinatokana na chembe hai mbili ambazo unaweza kukutana nazo, mojawapo imethihirika na nyingine haijadhihirika. Ili ugonjwa utokee, lazima chembe hai zote mbili zionekane na ugonjwa. Mara nyingi chembe hai hizi zinabebwa kwenye mayai ya mama au mbegu za baba. Ili mtoto atengenezwe, kuna muunganiko wa chembe hai kutoka kwa baba na kwa mama. Inapotokea mtu mwenye chembe hai moja yenye ugonjwa na nyingine iliyo salama, na mwingine ana chembe hai moja salama na nyingine yenye ugonjwa, watu hawa wanapooana, yapo matokeo mengi yanaweza kutokea. Cha kwanza kinachoweza kutokea, zinaweza kutoka chembe hai zote salama na mtoto atakayezaliwa akawa hana ugonjwa wala hajaubeba. Inapotoka chembe hai salama na ikaungana na yenye ugonjwa, usiuone ugonjwa, lakini akawa ameubeba ugonjwa. Dr. Kahesa anataja uwezekano wa chembe hai za pande mbili zenye ugonjwa zikaungana na tatizo likajitokeza kwa mtoto wako moja kwa moja. Hivyo familia kuwa na historia ya kuwa na magonjwa ya kurithi kama saratani, kisukari, selimundu, albino na ugonjwa wa akili. Ushauri wa daktari huyo ni kwamba kunapaswa kuchukuliwa tahadhari ya kutooana ndugu ili kutoendelea magonjwa walionayo au waliopata. Pia wanajamii hao wana wajibu wa kupata ushauri wa kitaalamu na kuchukulia vipimo kwa mtazamo wa kudhibiti athari za kiafya zinazoweza kujitokeza. Dr. Kahesa anasema huduma hiyo ya vipimo na ushauri kwa sasa inapatikana katika Hospitali ya Taifa Muhimbili yenye maabara ya kupima vinasaba ili kugundua aina ya magonjwa ambayo familia imebeba na kupewa ushauri. Anatoa mfano kwa ugonjwa wa selimundu kwamba kinachopaswa kiafya ni kufunga ndoa na mtu wa jamii ya mbali ambaye pia kiafya yuko mbali na uwezekano wa maradhi hayo. Vilevile anasema wagonjwa wa saratani wakiwa na umri wa chini ya miaka 25, wengi wao uzoefu unaonyesha kuwa na uhusiano wa moja kwa moja na ugonjwa wa kurithi. Anabainisha kuwa takwimu zinaonyesha 5% ya wagonjwa wa saratani wanaanguka kwenye kundi hilo. Akishauri mtu akitaka kuoa ni vyema aoe familia za mbali ili kuepukana na magonjwa ya kurithi. Nafikiri utakuwa umenielewa kidogo kwamba lengo langu lilikuwa tujiulize na tupate darasa kwa nini watu wanakataa kuoa familia moja. Familia moja wasioane. Tatizo ni nini? Basi hili ndio darasa la leo nilikuwa nataka nikufafanulie kwa ufupi kwamba mtu asioe familia moja. Basi nafikiri kwa hapo story hii fupi utakuwa umenielewa. Usisahau kusubscribe page yetu ili uweze kupata darasa lingine zaidi. Gonga like yako hapo, gonga comment yako, piga like, uendelee kupata darasa lingine zuri zaidi. Kama hili hujalipenda, basi utakuja lingine utalipenda zaidi. Asante.